Naam, karibu sana VibrationsTV na ripota wako wa Entertainment, niite Blue Boy, na kama unavyoona hapa nimekusogezea kocha wa King A pamoja na golikipa.
Vibration TV, burudani maskani pako.
Nimeona sio mbaya niweze kuishi nao kwa siku ya leo kabla ya kuelekea mchezo wao pamoja na R1 ambao utapigwa kesho katika uwanja wa Manadi. Nikaona sio mbaya tuweze kusikia kile ambacho watakiongea wao kuelekea mchezo wa kesho, lakini mimi cha kukumbusha ni kwamba sisi wote tukutane Manadi kesho kwa ajili ya kushuhudia dakika 90, tuone ni nani atachomoka na ubingwa. Naanza na kocha alafu ndio na kuaje baba?
Salama.
Au wengine yako
Shukuru Mungu tupo sawa.
familia
Wote wazima kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tumeona tena asubuhi ya leo kama kawaida kwa uwezo wake.
umeona tena asubuhi ya leo. Ya, kwa majina yako unaitwa nani kocha wangu?
Kwa majina yangu naitwa Kocha Lambalamba. Ndio wengi wanapenda kuzoea sana. Na ndio jina ambayo inavuma sana hiyo.
Ndio jina ambalo linavuma, lakini inaonekana la ukweli sio hilo.
La ukweli naitwa Juma. Ndio la ukweli hilo.
Okay.
Ila hilo la Juma nimeona limefutika kwa sababu wengi ndio wameshaweka hiyo Kocha Lambalamba.
Yeah.
Ndio.
Na kuelekea mchezo wa kesho pamoja na timu ya R1 na kipi cha kuongea?
Kitu ambacho nitaweza nikaongelea ni kwamba nikitoa hofu sana kwa mashabiki pamoja na kijiji ambacho kimetutuma, pia pamoja hata na wachezaji pia, ni watoe hofu ya kwamba mchezo utakuwa vizuri. Utakuwa vizuri, hauna wasiwasi. Ndio, cha muhimu ni dakika 90.
Okay.
Ndio.
Umekuwa kocha wa King kwa muda gani?
Yaani nimekuwa kocha wa KA kwa muda wa miaka 4 hivi.
Okay.
Ndio.
Miaka 4, yani tuseme mara tatu kupigwa, kama mmecheza kama mechi 5 hivi, mmedraw ni 2, mmepigwa 3. Yani wewe ndio ulikuwa kocha kwenye hicho kipindi.
Ndio. Tulikuwa na wenzangu wasaidizi pale. Sisi wote tulikuwa tunasaidiana katika majukumu hayo.
Yes.
Ndio.
Na mechi ya kesho mmejipangaje kuja na utofauti na ule ambao tumewazoea? Kwa maana mechi za nyuma hapo mlikuwa mnajitahidi sana, lakini matokeo yanaenda ndivyo sivyo. Mechi ya kesho mmejiandaa? Ukiangalia mechi za nyuma mlikuwa mnajipanga sana, lakini matokeo yanaenda ndivyo sivyo. Lakini mechi hii ambayo mnaenda kuicheza kesho mmejipangaje nayo zaidi kuelekea mchezo wenu nyinyi na timu ya R1?
Ndio, tukiangalia kwamba au ni kitu ambacho tutakachokisema ni kwamba mechi ambazo zilizopita kweli wapinzani wetu walijipanga ipasavyo kutokana na kimchezo. Kweli na mimi nilikuwa nimejipanga ipasavyo kimchezo, lakini matokeo, kwa sababu matokeo unaenda na matokeo aina tatu: kufungwa, droni au ufunge. Ila kutokana na sisi jinsi gani ambavyo tulivyojipanga, ili tukose ya kwamba tukashindwa kutoa matokeo mazuri. Na tukiangalia mechi ya kesho ni mechi nzuri sana ambayo inatarajiwa katika kambi hii ya Nyarugusu. Ni mechi ya kusisimua, mechi ya mvuto, mechi ya kuangaliwa na mashabiki hata wa nje, kusema ya kwamba ni kipi gani ambacho timu zote mbili zikaenda kufanya nini, kufanya kitu cha maana. Ni kitu ambacho tutategemea katika timu yangu au katika wachezaji wangu, ni kitu kizuri ambacho nitaenda kukifanya katika mechi ya kesho. Asante.
Tukiangalia mkicheza na timu zingine waga hakuna upinzani mkubwa sana kama mkicheza na R1. Hiyo waga inatokana na nini hasa? Japokuwa ni majirani, lakini mkicheza hata na PE nao ni majirani zenu, lakini upinzani waga upo mwingi sana kama timu ya R1.
Ndiyo, ni kitu ambacho cha kwanza kinasababisha timu hiyo na ugumu au iwe na upinzani mkubwa. Moja, tupo katika zone moja. Mbili, tulikuwa katika timu moja ambayo ilikuwa inawakilisha sekta yetu. Baada ya hapo kugawanyika kuwa timu mbili, ni lazima kuwe na ule ugumu kidogo katika mechi hizo. Ndio.
Ukisema mlikuwa timu moja kuwakilisha sekta, unataka kuniambia kwamba ilikuwa tu ni KA na RA ama kulikuwa na timu zingine hapo katikati?
Yaani tukiangalia kwamba au tukisema ni kwamba zilikuwa ni timu, yani timu zingine ambazo PE, OE, RE hivyo, sisi KE.
Pamoja na baadhi kidogo na wachezaji kutoka nje, ilikuwa ni timu hii, timu moja. Asante sana.
Hapo ndo nataka tugusie zaidi. Umesema kwamba umechanga KAOM ilikuwa ni timu moja R1, lakini upinzani wenu nyinyi na R1 ni mkubwa zaidi kuliko hata mkicheza na PE. Hii inatokana na nini hasa? Na wakati nyinyi wote mlikuwa ni timu moja zamani.
Kitu ambacho nimesema mara ya kwanza ni kwamba kutokana na tupo katika zone moja, ni lazima kitu hicho lazima kilete mtafaruku au tuseme kilete ugumu fulani katika mechi. Pia ilikuwa ni wakati au ni muda tulikuwa tukiazimana nini wachezaji sisi na R1. Lakini baada ya hapo kulionekana ugumu fulani ya kwamba tusiazimane tena nini wachezaji, no lazima kulileta changamoto ya kwamba mechi ikifikia ni lazima kuwe na nini na ugumu sana katika mchezo huu.
Ukisema kwamba msiazimane wachezaji, mimi nikiangalia kama ilikuwa ni ligi gani hivi hapo nyuma nyuma, timu ya King iliweza kuchezesha wachezaji kama wawili hivi wa timu ya R1, lakini hapo unasema kwamba nyinyi mlikuwa mmeshaingia kwenye tuseme kama kwenye yale makubaliano hakuna kuwazimana wachezaji. Hii imekaaje kwanza?
Hilo swala kwa upande wa mimi kocha siwezi nikaliingilia sana kwa sababu liko juu ya uwezo wangu, liko juu ya uwezo wa kamati. Sawa? Kwa hiyo ilifikia wakati huo kamati wenyewe kwa wenyewe kufanya nini? Kuingia katika masuala yao. Kwa sababu ila kwa mimi kocha au kwa mwenzangu kocha ambao ni wa R1, hatuwezi tukafanya hivyo kwa sababu tunajua ni fair play katika mchezo. Ni lazima mimi niende kwake nikazime nini mchezaji ili aje kunisaidia au yeye aje kwangu afanye nini azime hivyo, kwa sababu ni mambo ya kimichezo. Kwa hiyo mambo mengine hayo kama ya kuwazimana wachezaji siwezi nikaingilia, au yapo chini ya uwezo wangu, yapo juu yangu katika uongozi wangu. Sana.
Kuelekea mechi ya kesho, kikosi chako unakiweka kama kwenye asilimia ngapi hivi ya kushinda?
Kuelekea mechi ya kesho sina wasiwasi katika kikosi changu. Nina 92% ambazo za kufanya nini? Za kushinda katika mechi ya kesho.
Yaani R1 wana asilimia 8.
Ndiyo, kwa sababu ninaamini kikosi changu, ninaamini wachezaji wangu, jinsi gani nilivyofanya zoezi nao na kuelekea katika mchezo wa kesho. Ndiyo.
Nimeshukuru sana sana sana. Bwana, nimemalizana na kocha mkubwa, tuseme ndio kocha mkuu wa timu ya KA. Sasa hivi nahamia kwa golikipa, na niweze kuongea naye mawili matatu, aweze kutuambia kile ambacho yuko nacho kwa ajili ya mtazamaji wetu wa VibrationsTV. Subscribe, like, comment, tunakuwa kwanza kila siku kupata update zetu. Behind camera niko na Director Dosi, mimi niite Blue Boy. Kaka, inakuaje?
Safi baba.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mishes koje?
Siko poa.
Na kuona umepoa.
Sijapoa, nipo.
Umetoka mazoezini, tunaona hapo.
Ya, ndio.
Kuelekea mchezo wa kesho una kipi cha kuongea?
Mchezo wa kesho, ushindi tu.
Ushindi lazima.
Ya.
Na inaonekana kabisa ushindi ni lazima.
Ushindi lazima blaza.
Okay, jina lako nani kwanza?
Kwa majina naitwa Doxido Save.
Doxido Save.
Ya.
Golikipa namba 1 ama ni golikipa wa pili?
Namba 1.
Namba 1 wa timu ya King.
Ndio.
Unajivunia nini kuwa King?
Mazoezi?
Mazoezi.
Ndio.
Ukituambia mazoezi naona unataka kumaanisha sehemu zingine wapigi mazoezi ama?
Ni utofauti yani. Hey, utofauti.
Utofauti. Ni kama timu gani ambazo umepitia na unaona ukija kuangalia na timu ya King unaona kabisa kama wale bado wapo chini sana kwenye upande wa mazoezi?
Timu zote ziko sawa. Ziko sawa, lakini kwa uelewa wangu na gisa navyojiona nipo fresh.
Kocha ameweka asilimia 98 za kufunga mchezo wa kesho. Wewe kwako unaweka ngapi?
99.
99. Timu ya R1 wana asilimia 1.
Moja tu yani.
Kwa nini uwape moja?
Kwa maana wao kwanza watakuja na ile mazoea. Hawa ni watu ambao wenye tumeshawafunga misimu mitatu. Lakini sasa kwetu sisi tunaenda tunajua kwamba tunafata kitu gani. Ya.
Nyinyi mnaenda mnajua mnafuata kitu gani?
Ndio.
Na kwenye hii ligi mna malengo gani hasa?
Kwenye ligi hii malengo tu ni kufika mahali ambapo kwenye tunatakia kupafika finali.
Finali. Ndio malengo ya kufika finali na kuchukua.
Na tuchukue kabisa, lazima mwaka huu ni wa kwetu.
Okay. Ukiangalia mechi ya Ashetro mliweza kufunga mabao 3, na ukija kulinganisha na mchezo wa kesho ni utofauti gani ambao unauona?
Mechi ya Ashtro haijawa mechi. Yale tulikuwa tunaenda tunajaribu tu wachezaji baadhi.
Mnaandaa mazoezi.
Mazoezi yani. Lakini sasa mechi ni kesho.
Upinzani wenu nyinyi watu wa King pamoja na R1 unaweza ukauongeleaje?
Upinzani ulianza kitambo sana. Nilikuwa bado ningali mtoto sana. Nikaja ukuta huo upinzani upo. Lakini kwa sasa hapa ndio nimeona upinzani umezidi sasa.
Kwa kumalizia malizia neno moja la kuwatoa mashabiki hofu. Kuna wale wengine mashabiki walikuwa wameshavunjika moyo, kwa nini kila tukienda tukijipanga tunapigwa? Neno moja kwa kuwatoa hofu.
Mashabiki wasiofu. Kwanza wajue kwamba Doxido yupo. Doxido Sevo.
Yupo.
Mlinda mlango. Nipo. Na bila kumsahau kaka mkubwa anaitwa Abbas. Yupo. Pia mwalimu atafanya mambo maalum ya kusababisha kesho tunakuja na ushindi.
Nimependa sana. Bwana, labda nimalize na swali moja tu kwa kocha mkuu. Swali moja tu ambalo nilikuwa nimelisahau kidogo. Ni kuhusiana na tuongelee rekodi ya timu ya King pamoja na R1. Kwa maana huko mtaani mambo waga ni mengi. R1 akiwafunga wanasema kwamba bado wanagomboa gomboa. Sasa mimi waga sijui hapo ikoje. Nataka sasa kocha mwenyewe aniambie kwamba mpaka sasa hivi ikoje.
Ndio,
Labda kuna swali moja ambalo nilikuwa nimelisahau kwa ajili ya kumuuliza kocha, kwa maana ukiangalia huko mtaani mambo yamekuwa ni mengi. Hata timu ya R1 ikifunga unasikia kwamba bado wanagomboa. Mimi nikaona sio mbaya hivyo ambavyo nimekutana na kocha mkuu wa timu ya King aweze kutuambia mwenyewe kwamba bado anagomboa ama sasa hivi rekodi iko vipi. Naweza kumwambia mwenyewe aweze kutuambia kocha, sasa hivi nyinyi na timu ya R1 bingwa rekodi iko vipi?
Ndio. Ni swali nzuri ambalo tunaweza tukalisema ya kwamba tutoe dukuduku kwa mashabiki, tutoe dukuduku kwa wadau ambao wapo mbalimbali wanatusikiliza katika siku ya leo. Ni kwamba kwa sasa hivi sisi na R1 tupo sawasawa kirekodi, waligomboa zile rekodi ambazo tulikuwa tukiwadai wamezigomboa, ila tatizo ambalo lipo katika kugomboa hizo rekodi tunawazidi magoli, ndio hapo ndio wanashindwa kutoa hizo nini rekodi ya magoli. Ndio
Hapo kwenye rekodi ya magoli naona kama golikipa ana la kugusia hapo. Ana la kuongea kama sijui kwamba mechi hii tuliwafunga hivi au wakatufunga hivi na ndio maana tunawazidi magoli.
Ya, ni kweli. Nikikumbuka zamani kwenye uwanja wa Feba kule chini tulipiga goli 3.
3-0.
3-0 kabisa. Uwanja wa Yokohama tukapiga bao 1.
Zikawa 4 hizo.
4 hizo. Nani uwanja wa Young Boys tukapiga bao 1.
Zikawa 5 hizo.
Zingine mechi zote Makabe, Yokohama, nyingine wapi? Ya. Lakini
ndio nao wao kuja kufunga hizo zao mechi 3.
Ya, ndio. Na hizi 3 wametufunga 2 za dakika nani zile 90, lakini moja kwenye matuta. Lakini bado yani bado. Bado hawajafika.
Okay. Yaani tuseme atakayefunga kesho ndo anakuwa anaongoza.
Ataongoza, lakini kimagoli sisi bado tunawadai.
Labda wafunge goli nyingi ndo anaongoza kwa
3 kabisa. 3-0 haya fresh.
Nimependa sana kwa muda wako.
Haina noma.
Bwana mtazamaji wetu wa VibrationsTV, mimi niite Blue Boy, ulikuwa nami mwanzo mwisho wa kipindi. Nilikuwa naishi na kocha wa timu ya King pamoja na golikipa. Wameongea tu vitu vingi. Nilichozingatia mimi ni kwamba kocha ameniambia kwamba ana 92% za ubingwa wa mechi ya kesho, alafu golikipa naye akaniambia ana 99% za ubingwa wa mechi ya kesho. Kwa hiyo mimi kesho tu baada ya mchezo mimi nitawatafuta tuhakikishe, je, 99% zimeenea ama na 92% zimeenea. Baki nasi unazipata zote hizo na ukweli tena kwa muda sahihi. Behind camera niko na director Dosi, mimi niite Blue Boy.
VibrationsTV, burudani masikioni pako.